Mtazamaji, ni siku nyingine na karibu ndani ya chaneli yako ya Original East Media, sehemu ambayo unaweza kuhabarika, kuburudika pia na kuelimika kutokana na story mbalimbali zinazotrend hapa Bongo pamoja na nje ya Bongo. Bana, leo tuna story kuhusiana na ujio wa kolabo mpya kati ya hitmaker wa ngoma ya Iron Man kutoka Nigeria, Rema, akimshirikisha Diamond Platnumz katika wimbo wake mpya. Sasa story iko hivi. Mnamo Oktoba 2 juma iliyopita, Rema kutoka Nigeria aliweza kutua Bongo kwa ajili ya kupiga show yake pale Elements Club Masaki, ambapo katika show hiyo wadhamini walioiandaa show hiyo, mdhamini mmoja wapo alikuwemo Clouds, ambao Clouds kama tunavyojua ni mahasimu wa Diamond Platnumz. Miaka mingi imepita, umeona kwamba Clouds hawapigi nyimbo za Diamond Platnumz, wamekuwa na tofauti mbalimbali ambazo sababu zake hazieleweki. Baada ya Rema kutua nchini, wakati akiwa airport aliweza kupata nafasi ya kuhojiwa na waandishi wa habari. Wakati akihojiwa aliweza kuelezea namna alivyojiandaa kwa ajili ya kupiga show yake, lakini pia mapokezi ya Watanzania wakati akiingia Bongo. Lakini wakati akihojiwa aliweza kumzungumzia Diamond Platnumz, ambaye aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni rafiki yake na anategemea mengi kutoka kwake wakati yuko hapa Tanzania. Tumsikilize.
What told that you're coming to perform in Tanzania for the second time?
Literally, the love is real out here. The love is real, the love is strong. Also, I'm good friends with Diamond as well, so it shows that I'm loved out here. Yeah.
All right, you have.
Kama ulivyomsikiliza, hii iliweza kuwashangaza wengi, maana show imeandaliwa na Clouds na wengi walitegemea labda atamtaja msanii mwingine au asimtaje msanii yote wa Tanzania, na kama angemtaja msanii wa Tanzania basi angemtaja msanii mwingine, na wengi labda walijua labda wangemwandaa ajue kwamba kipi ambacho kinaendelea, lakini hatuwezi kumlaumu. Baada ya hapo, Oktoba 3 siku ya Jumamosi, alienda kupiga show yake pale Element Masaki, na wakati akipiga show bana, aliweza kutoboa siri na kuweka wazi kwamba anaandaa ngoma ambayo anaenda kumshirikisha Diamond Platnumz. Hebu sikiliza clip hii.
I'm so lit. Hey yo, I'm linking up with Diamond Platnumz, yeah? Very soon. Very soon. Very soon. Something with Diamond Platnumz coming soon. You feel me? Hey, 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 what we got next?
Yep, kama ulivyosikia Rema, msanii kutoka Nigeria, ameelezea kwamba anaandaa collab ambayo atamshirikisha Diamond Platnumz. Siku si chache Rema aliweza kuonekana akiwa studio pamoja na Diamond Platnumz, ambapo aliweza kushare video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonekana akiwa studio pamoja na Diamond Platnumz, na studio hiyo ipo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na katika video hiyo aliweza kuonekana Lizer. Hii inaonekana kwamba mpishi wa ngoma hiyo ni Lizer Classic, anajiita Magic Finger. Sasa hii imeendelea kuwashangaza wengi kwa sababu wengi hawakutegemea kitu kama hichi. Msanii analetwa na Clouds anaenda kufanya ngoma na Diamond Platnumz ambaye ni hasimu wa Clouds. Lakini punde punde siku ya jana ya Jumanne Oktoba 6 ziliweza kusambaa clip ambazo zimemuonesha Rema na Diamond Platnumz wakiwa location wakishoot video ya wimbo wao mpya ambao wameweza kurekodi, na video director wa nyimbo hiyo anaonekana kuwa ni Kenny. Kwa hiyo kila kitu kimepikwa hapa Tanzania kuanzia ngoma mpaka video. Kwa hiyo tutegemee ngoma kati ya Rema hitmaker wa Iron Man pamoja na Diamond Platnumz. Lakini hii si mara ya kwanza wasanii kuletwa na Clouds na kuonesha ushirikiano zaidi kwa Diamond Platnumz, ambapo juzi juzi Septemba 26 mwaka huu siku ya Jumamosi kulikuwa na show. Mmoja wa wadhamini wa show hile alikuwa ni Clouds, na waliletwa wasanii watatu kutoka nchini Nigeria, ambapo alikuwepo Singa pamoja na show hiyo alikuwa pamoja na Waje. Naye Waje baada ya kufika Tanzania alionekana sana akimzungumzia Diamond, na siku si chache aliweza kuonekana studio akiwa na Diamond wakitengeneza ngoma, na baada ya hapo aliweza kupost katika mitandao yake ya kijamii picha akionekana akiwa location na Diamond Platnumz wakishoot video. Hii imeendelea kuwashangaza wengi. Why Diamond Platnumz? Wasanii wanatoka nje, wanatoka Nigeria, wanamtaja yeye. Lakini pia tukumbuke kuwa mwaka jana Davido aliletwa Tanzania kupitia udhamini wa Clouds, ambapo katika show hiyo Diamond Platnumz alionekana Kwa surprise, maana kama tunavyojua Davido na Diamond Platnumz ni marafiki wakubwa. Kwa hiyo hii inaleta tafsiri tofauti, maana wasanii wengi kutoka Nigeria na mataifa mengi wamekuwa wakimtaja Diamond Platnumz pale wanapoingia Tanzania, na wamekuwa wakimtumia Diamond Platnumz kama icon ya kuiwakilisha Tanzania. Si hilo tu bana, siku ya leo waandaaji wa tuzo kubwa duniani za muziki Grammys kupitia Recording Academy yao wameweza kuupload makala ambayo wamefanya mahojiano maalum na Diamond Platnumz, ambapo kupitia website yao pamoja na kurasa zao za mitandao ya kijamii Grammy wamemuelezea Diamond Platnumz kama mwanamuziki aliyeweza kubadilisha taswira ya muziki wa Afrika Mashariki pamoja na kufikia viwango ambavyo ni ndoto ya kila mwanamuziki kufika. Na Grammy pia wamesifu jitihada za Diamond kuweza kuongezea radha za Kiingereza na Kiswahili katika muziki wa Bongo Flava, kitu kilichofanya aweze kuvuka mipaka na kufanya kazi na wasanii wakubwa duniani kama vile Omarion, Rich Forever, Rick Ross, Ne-Yo pamoja na Alicia Keys. Tukumbuke kuwa tuzo za Grammys ndio tuzo kubwa zaidi za muziki duniani na ni ndoto ya kila mwanamuziki. Hivyo kitendo cha waandaaji wa tuzo hizo kumzungumzia na kumpa heshima Diamond Platnumz ni ishara nzuri kwa muziki wa Afrika Mashariki. Je, unadhani Diamond ataweza kuandika historia na kuleta tuzo Grammy Tanzania kutokana na wasanii wengi duniani wakiwemo wasanii wa Nigeria pamoja na duniani kuweza kumtumia Diamond Platnumz kama icon ya muziki wa Tanzania? Lakini pia kuhusiana na hiki cha Clouds kuweza kuleta wasanii, lakini wasanii hao wakampa shavu zaidi Diamond Platnumz kuliko wasanii wengine ambao wanabebwa na media hiyo. Mimi naitwa Arian Simba, fanya kucomment, like na kushare bila kusahau kusubscribe channel yetu hii ya Original East Media. Ciao.